Nafasi hii kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jafo kwa mambo makubwa ambayo anayafanya. Jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kuongelea, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusiana na barabara zetu za ndani. Pamoja na pongezi hizo, lakini bado tunamwomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jafo aweze kufanya kazi kubwa kwa kuangalia barabara za mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa mingine. Mfano kama barabara za mikoa ya Dar es Salaam katika jimbo la Segerea, jimbo la Ukonga na jimbo la Ilala, barabara sasa hivi zina hali mbaya sana. Na zina hali mbaya sana kwa sababu ya mvua. Mvua imekuwa kubwa na mvua imeharibu miundombinu, na imeharibu miundombinu ni kwa sababu kuna mifereji na barabara nyingi ambazo hazijaweza kutengenezwa kwa muda mrefu. Sasa nilitaka nimwombe Mheshimiwa Jafo, TARURA haiwezi kuwa na budget, haiwezi kubadilisha mazingira yaliyopo sasa hivi kwa bajeti ambayo tumekuwa tukipanga. Kwa kweli barabara ni mbovu sana, na ninajua TARURA wanataka kufanya kazi, lakini bajeti yao ni ndogo. Katika jimbo la Segerea tuna mafuriko makubwa sana. Mafuriko yamechukua sehemu kubwa. Kama unavyojua Mheshimiwa Jafo, kwenye jimbo letu ndio umepita mto Msimbazi. Kwa hiyo katika ule mto Msimbazi umepita, sasa hivi unaingia, sio kwamba wananchi wameufuata mto Msimbazi, sasa hivi maji ndio yanawafuata watu. Katika kata ya Vingunguti kuna makaburi, makaburi sasa hivi yanaondoka na maji. Unakuta makaburi mengi sana, makaburi kama 200 ya kata ya Vingunguti yameondoka na maji. Na hayo makaburi zamani yalipokuwa yamepangiwa hayakupangiwa kwenye mto, lakini kutokana na uchakavu wa miundombinu, kutokana na uchakavu wa mifereji, hayo maji yameacha njia yake na yameshaenda sasa kwenye nyumba za watu na hatimaye kupelekea hayo makaburi kuondoka. Lakini pia tuna mradi wa mkakati ambao mmeujenga kata ya Vingunguti, machinjio ya kisasa. Mheshimiwa Jafo, machinjio ya kisasa tunakupongeza sana. Ni machinjio nzuri na ni machinjio ambayo itawasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo hata kufanya shughuli zao. Lakini Mheshimiwa Waziri, barabara ya kukufikisha kwenye hiyo machinjio ni barabara mbovu sana. Imeharibika kutokana na miundombinu ya mvua, lakini kutokana na kutokukarabatiwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, na katika bajeti yako hii ya 2019, 2020, naomba utuangalie katika hizo barabara ambazo tumezitaja. Kitu kingine ambacho nilichokuwa nataka kuongelea ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Nichukue nafasi hii kwanza ya kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy, lakini pia kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa mnaifanya. Nimpongeze mkuu wangu wa mkoa Paul Makonda pamoja na mkuu wangu wa wilaya Dr. Sophia Mjema ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwa ajili ya uhamasishaji wa watu jinsi gani ya kujikinga na huu ugonjwa. Lakini nipongeze wizara kwa kazi kubwa ambayo imefanya kwa ajili ya kutoa utaratibu kwanza wa utoaji taarifa kwamba ni waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndio watakaohusika kutoa taarifa nani ana corona na wagonjwa wangapi wapo. Hiyo inatusaidia sisi kutokupata taarifa mbalimbali, kutokupata taarifa ambazo sio makini au sio sahihi. Kingine nilichotaka kutoa ushauri Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na huo ugonjwa wa corona, kuna wananchi wetu wengi ambao walikuwa wanafanya biashara, mfano kama hizi biashara za mama ntilie au biashara za kupika au biashara nyingi tu ambazo zimekuwa zimeathiriwa na ugonjwa wa corona. Sasa wananchi wengi wamechukua mikopo benki. Sasa kwa sasa hivi kwa kuwa biashara hakuna na hawa wananchi wako nyumbani, nilikuwa naomba kupitia Wizara ya Fedha kuongea na Benki Kuu ili waangalie hizi benki ndogo ndogo kama wanaweza kuwasaidia hawa wananchi ambao waliokuwa wanalipa labda kwa mwaka mmoja waweze kuongezewa mwaka mmoja mbele, kwa sababu sasa hivi kama watawaacha waendelee hivi, ina maana wananchi wengi wanaweza wakauziwa vitu vyao. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na Wizara ya Fedha ifanye kitu kama hicho ili kuweza kuona kwamba hawa wananchi wetu Tunawakinga na janga hilo.